Kwa hivi sasa duniani ukitaja mataifa kama China, basi moja kwa moja hutoacha kutaja virusi vya ugonjwa wa korona ambao kwa kiasi kikubwa umeonekana kuwa hatari zaidi na kuendelea kuwa hatari hadi siku ambavyo zinazidi kwenda, na ikionyesha kuwa na hofu kubwa kwa baadhi ya watu ambao wanaishi katika taifa hilo la China. Na tumeona baadhi ya raia kutoka katika mataifa mbalimbali wameanza kurejea makwao ili kuweza kukwepa hatari hiyo ya virusi vya ugonjwa wa korona ambavyo vinaendelea kukithiri kwa kiasi kikubwa na kuendelea kuwa tishio kwa kiasi kikubwa hapa duniani. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri kuhusiana na virusi hivi vya ugonjwa wa korona, hivi ni virusi tu, lakini ugonjwa wake ulikuwa bado haujaweza kupatiwa jina kwa maana ya ugonjwa halisi ambao unatokana na virusi vya korona. Kwa mfano, kama tunavyojua kwenye virusi vya ukimwi, ugonjwa wake ni ukimwi kwa maana ya upungufu wa kinga mwilini. Virusi vya ukimwi kwa maana ya VVU, hivyo ndivyo vinavyosababisha mtu kuwa na upungufu wa kinga mwilini. Kuhusiana na ugonjwa wa korona, taarifa kutoka shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona umepewa jina rasmi na utafahamika kama COVID-19. Mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema neno coronavirus linamaanisha aina ya kikundi cha virus na hakukuwa na jina la ugonjwa hadi sasa. Akifafanua kuhusu jina la COVID-19, Tedros amesema CO kwa maana ya CO inamaanisha corona, VI yani V ni kifupi cha neno virus, kwa Kiswahili virusi, na D inamaanisha disease, kwa Kiswahili ugonjwa, na 19 ni mwaka ambao mlipuko huo ulitangazwa kwa mara ya kwanza. Amesema wamechagua jina hilo ili kuepuka kutumia utambulisho wa kijiografia, wanyama au watu, kwa sababu hiyo ingeweza kusababisha mkanganyiko na unyanyapaa. Watu zaidi ya 1000 wamefariki kutokana na virusi vya korona, huku wengine 45,171 wakithibitishwa kuwa na maambukizi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Yapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza na kukupa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.